J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejina takazotaraji kwenda kujiri. Mimi naitwa Clinton F. Mark Boden Sabo Machine Bro Computer, niko hapa kwa ajili ya kwenda kuzungumza michezo. Kubwa zaidi hii leo ni kuhusiana na Young Africans, ndio timu ambayo imemake sana headline kuhusiana na matukio mbalimbali kuelekea kwenye siku yao ya kusherekea ubingwa wa 30, paredi la ubingwa Mei 25. Jana Young Africans ilifanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Mabao mawili kwa Stephane Aziz Ki, bao moja kwa Clement Mzize, lakini pia bao moja kwa Max Nzengeli Mpia. Timu ya Yanga imepata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo wa ligi kuu uliochezwa kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mabao ya mchezo huo amefungwa na Stephane Aziz Ki aliyefunga mawili na Clement Mzize pamoja na Max Nzengeli wakifunga moja moja, huku Stephane Aziz Ki amekwisha kufikisha mabao 17 ya ligi kuu akimpiku Faisal Salum Feitoto wa Azam ambaye mwenye mabao 16. Mchezo mwingine wa ligi kuu umechezwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora ukiwahusisha Tabora United pamoja na Ihefu. Mchezo huo uliisha kwa sare ya bao 1-1, Ihefu ikipata bao la mapema kutoka kwa Elvis Rupia dakika 10, lakini dakika 59 Andy Kikoko akisawazishia timu yake mabao yaliyodumu dakika zote 90. Sasa baada ya Young Africans kwenye siku ya jana kuweza kupata ushindi, lakini hii leo asubuhi walienda kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wachezaji na viongozi wa Yanga watinga bungeni kuwashuhudia uwasilishaji wa bajeti ya michezo. Wachezaji na viongozi wa timu ya Yanga wakiwa ndani ya ukumbi wa bunge wakishuhudia wabunge wakijadili makadirio ya mapato ya matumizi ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 2024-2025 Dodoma hii leo Mei 23. Lakini baada ya hapo Young Africans wameanza kuisha kuanza safari ya kurejea sasa Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuanza sherehe za ubingwa. Kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram, Young Africans wameposti video clip ikiweza kuonesha kwamba safari ya kurudi Dar es Salaam kujiandaa na pati la ubingwa imeanza. Mpaka hivi sasa Young Africans tayari wanawasili katika uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere Airport pale Dar es Salaam kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo wanakwenda zaidi kwenda kusherekea, maana hivi sasa wanajiita mabingwa wa bungeni, maana leo wameweza kutoka bungeni. Lakini pia Young Africans inaendelea kuweza kuwatangaza watu mashuhuri ambao watakwenda kuweza kutumbuiza kwenye siku husika, siku ya ubingwa, wakiweza kupokea paredi. Kuelekea kwenye pati la mabingwa, mabibi na mabwana, wamemtambulisha DJ RB atakuwepo kukiwasha kwenye dimba la Benjamin Mkapa Mei Jumamosi, akiweza kusaidizana na Fobi ambaye ni msanii anaimba nyimbo za Young Africans, pia naye ataweza kuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia yupo Fumao Mshauri, naye pia ashakwisha kuweza kumtambulisha kwamba atakwenda kuweza kuungana na washereheshaji wengine kuhakikisha kwamba mambo yote atakwenda kuweza kuwa swadakta kabisa, kuona namna gani ambavyo anakwenda kuweza kusherehesha ubingwa huo. Na kama ambavyo jinsi ilivyo, viingilio vya mchezo huo VIP B ni shilingi 10,000, lakini VIP C ni shilingi 5,000. Mzunguko ni buku tu, mwendo wa buku buku. Mchezo utakwenda kucheza tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2024 kuanzia majira ya saa 4 asubuhi. Mageti yatakwenda kuweza kuwa wazi uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans mabingwa wa 30 ndio anakwenda kuweza kusherehekea, na tiketi Zinapatikana Young Africans Jangwani, zinapatikana Vunja Bei, Kinondoni, Sinza na Mbeya, lakini pia Tima na Limited Kigamboni, lakini Gigantino Samueli Mbagala za KM, Halfan Mohamed Ilala, Kibacho Juma Morogoro, Mwanaidi Mziga Morogoro, lakini Godwin Fred Geita, Twisting Investment Geita, Gwambina Ronj Gwambina, Karosh Pamba Da Live, Antonio Service Sinza na Kivukoni, Tumpe Kamwela Kigamboni, Solvin Kinondoni Makaburini, View Blue Skyline Mikocheni, Mkalika Machinga Complex, New Tech General Ubungo, Sabana Business Center Mbagala Maji Matitu, lakini pia Fusion Posta Juma Burhan Mbeya, Juma Burhan Kivukoni, Juma Burhan Msimbazi, Alfani Hing'ao Ubungo, Mtembo Company Temeke, Jackson Kimango Ubungo, Shirima Shop Readers, Lampard Electronics Kariakoo. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii ya simu ya M-Pesa, Tigo na M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money, mwendo wa kwenda kukata tiketi tu Young Africans kwa ajili ya kwenda kuweza kusherekea sherehe zao za ubingwa wa 30. Mimi naitwa Clinton Mark Boden Sabo Machine Bo Computer. Nikushukuru sana mtazamaji wa General Mtita TV kwa kuendelea kuweza kutuchagua na kuendelea kuwa mwanafamilia wa General Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Endelea kuweza kutazama vipindi bora kupitia hapa General Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tunapewa nguvu kubwa sana na General Mtita Unisex Salon, mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika jiji la Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo tofauti tofauti. Ofisi zinapatikana maeneo ya Buguruni, Ozana, mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani, mkabala na Giraffe Hotel, kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni katika upande wa Kigamboni, maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada, maeneo ya Big Shangwe. Fika kwa namna gani ambavyo unakwenda kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.